Passo langu ni bovu lakini ni riziki. Linatoa kelele lakini ndilo linalolisha familia. Macho ya watu yanacheka nikisimama.
Mzee, vipi unaenda? Mama kakaa mbele hapa ningekuua mimi. Ushachoka na maisha yako, unataka kuja kufia kwenye gari yangu. Toka.
Hii gari ya mwanangu.
Wewe.
Ndio naomba lifti.
Wewe mchawi eh? Wewe mchawi eh?
Ah ah.
Yaani mwanao anaweza kuwa gari kama hii? Eh?
Si ndio hii?
Mzee nitakupiga. Usiseme kunipanisha mashetani. Toka mbele ya macho yangu. Kama sijakubadilikia, mimi napiga.
Sawa.
Mimi wazee kama wewe nakulaga mimi.
Haya.
Toka mama. Mimi nakulaga wazee kama nyie. Shamba.
Nabeba abiria, nabeba matumaini. Kwa tairi zako maisha yanasonga mbele. PassoLangu we ndilo maisha yangu. PassoLangu we ndilo maisha yangu.
Kaka wewe tena. Si nimekwambia ile gari mimi siuzi.
Anyway, sawa. Leo nimekuandalia ofa nyingine nzuri sana ambayo nilikaa nikatafakari, nikaona hii hapa unaweza ukaipokea na ukaifanyia kazi na najua utanijibu tu kwa uzuri.
Ofa gani?
Sikia basi. Sasa nimeamua ile gari niinunue, sawa eh? Kwa ofa utakayotaka wewe. Sitaji ofa yote. Lakini baada ya kuinunua sichukui tena kupeleka kijijini. Nitainunua alafu nitaiacha kwako. Umenipata eh?
Sijakuelewa hapo. Yaani ununue gari alafu uniachie tena mimi.
Hapo ndo unisikize vizuri. Nitaiacha kwako nikiwa na maana moja hivi. Utaendelea kufanya shughuli zako na ile gari utampa ambayo utataka afanye nayo kazi kwa ajili ya kukuingizia kipato bado. Mimi ile gari by the way sichukui kwa ajili ya kufanya kazi kuniingizia kipato. Itakuwa iende kijijini tu kwa ajili ya shughuli za kule, lakini nimeahirisha, itabaki hapa hapa mjini utafanyia kazi. Ila gari itatambulika kama ni gari yangu, dokumenti zote zitasoma mimi.
Kwa hiyo ofa hata kama ungekuwa ni wewe usingekataa. Mimi nimekubali.
Nitafurahi sana na nimefurahi pia kusikia kwamba hiyo ofa umeipenda. Sasa basi, nimegundua kwamba kuna issues nyingine unaweza tukafanya mimi na wewe. Tukawa na uhusiano mwingine mimi na wewe ambao ni nje ya hiyo gari. Kwa hiyo ili kuendelea kukutana na wewe mara kwa mara, hiyo gari inabaki kwako kama nilivyokuambia. Kajipange, uniletee dokumenti zote, funguo pamoja na kila kitu. Mimi ni sign nitie mzigo, nikuachie gari tuendelee na maisha mengine. Hii gari sicheleweshe mambo yetu mengine ambayo unapangilia mimi na wewe kuyafanya mbele hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kaka unaonekana una moyo mzuri.
Usijali, ni mambo madogo sana kwangu. Nafanyaga hivyo sana mara nyingi kwa watu ambao huwaga wananisikiliza. Kwa hiyo tutafanya mambo mengi mazuri, tegemea mazuri kutoka kwangu.
Haya, sawa.
Sawa binti mzuri. Haya, kwa hiyo.
PassoLangu ni bovu lakini ni riziki. Linatoa kelele lakini ndilo linalolisha familia. Macho ya watu yanacheka nikisimama, lakini hawajui ndani yake kuna mkate wa watoto. Kila safari ni dua, kila kona ni hofu. Lisitoke moshi katikati ya mtaa. Naliendesha kwa subira, si kwa kiburi, kwa sababu ndilo daraja la ndoto zangu. PassoLangu japo ni bovu, ndilo linalo nipa riziki ya leo.
Mbona umesimamisha ghafla?
Wewe acha tu. Wala sijasimamisha. Ni gari yenyewe imezima. Unajua hizi gari zenye automatic za tabia ya kuzima zikitembea umbali mrefu. Hii gari nimeitoa mbali sana mpaka imefika hapa. Kwa hiyo huenda nataka mapumziko kidogo. Kwa hiyo naomba tuipe angalau dakika 30 ipumzike. Ikiwa sawa tutaendelea na safari.
Kumbuka hatujatoka mbali na nyumbani, afu ukiangalia nyumbani.
Sijaaga.
Hamna haja ya kuniambia nikumbuke. Mimi nakumbuka na najua nini nafanya. Hapa cha kufanya, naomba tupumzike, tulale, tukiamka na mimi gari itakuwa imepoa itawaka. Na tabia hizi gari ikiamua kuzima hakuna kuiwasha mpaka itakapowaka yenyewe. Kwa mimi nakuomba mpenzi wangu, hapa tupandishe vioo tulale. Kama tutashiriki niwe ndio utaamua. Tulale, tukiamka na mimi gari itakuwa imewaka, sawa?
Haya sawa.
Nakupendaga sana mpenzi wangu sababu hujui kukataa kitu. Tena mara moja.
King'o.
Mwizi.
Amka. Emfungua kwanza vioo, nasikia joto.
Samahani sikuwasha AC. Sasa hapa naona kama gari itawaka. Tusali tujaribu.
Hey, wow, kumbe gari ni ya kipekee hivi.
Mpenzi wangu, mimi nilikwambia haya magari mimi nayajua. Magari yakiendeshwa sana, magari aina automatic lazima yachemke. Akichemka tabia ya kulala. Kwa hapa yalilala, tulivyolala tumeyasupport. Sasa hivi yameamka kwa sababu tumeamka. Sasa nakuomba kitu kimoja. Chagua breki ya kwanza tuanzie wapi? Twende kidimbwi, twende The Voice, twende samaki samaki. Ila tukote unaenda kufuta shisha tu, sina hela ya chakula. Chagua.
Twende samaki samaki.
Let's go.
PassoLangu, yeah, ndilo maisha yangu. PassoLangu, yeah, ndilo maisha yangu. PassoLangu, yeah, ndilo maisha yangu. PassoLangu, yeah, ndilo pesa yangu. Pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu.
Vipi tena jamani?
Mamtu, kusema kweli gari imezima tena. Na hii changamoto ya sasa hivi sio moto, ni mafuta.
Sasa mbona safari yenyewe kama vile haina baraka, mara pale umeniambia moto, mara hapa tena unaniambia mafuta. Mbona sielewi.
Ondoa shaka. Safari ina baraka, naenda kuchukua mafuta. Dakika sifuri tu narudi. Naomba nivumilie, samahani lakini mpenzi wangu. Hii gari naijua vizuri. Sasa hivi imeshachemka mafuta, dakika sifuri narudi. Sawa.
Poa vipi?
Shwari?
Kama kama.
Njoo. Hizo. Sasa nisikilize. Naomba nikupe uaminifu wangu japo sikufahamu. Gari yangu mimi imepata shida. Ila siwezi kuiacha hapa gari na mchumba wangu wakati siamini haya mazingira. Naomba nilindie mara moja. Nende nikachukue mafuta afu nitakuponza.
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama gari ya familia ya Juma Jicho?
Mdomo, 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 mdomo.
Basi, basi, basi.
Kwa ina maana Juma ndo gari peke yake au?
Basi, basi.
Juma ndo gari peke yake. Huwezi kunilinzia, ondoka.
Plate number inasoma hii ndio maana nimesema Juma Jicho.
Mjomba, mjomba. Mpenzi wangu, gari ni yangu, tunaenda zetu samaki samaki kama nilivyosema, naenda kuvuta shisha. Wewe linza kama hutaki potea.
Okay, baridi haina noma. Maana tushaanza kuingia mpaka kwenye ugomvi tena.
Take care.
Baridi.
Mpenzi, nakupenda.
Oya Juma. Gari yako ipo mtaani hapa karibu na banda la video hapa hivi. Kwa Limpanga hapa. Kwa hiyo hauna taarifa naye? Tokea basi. Chap basi maana jamaa kaniachia hapa kasema nenda kuchukua mafuta hapa. Baridi baridi baridi. Tokea basi mapema hiyo ishaisha.
Bwana mimi nazidi kwenda tu. Kwani wewe unashuka wapi? Alafu nauli yako iko wapi?
Nauli gani?
Wewe usichoelewa ni nini? Yaani wewe nimekukuta pale, wewe si ulimkuta naye huyo nani mwenye gari?
Unajua unakuwa wanadanta dantia. Akiona mtu ana gari basi yeye anashoboka kinoma.
Yaani wewe mlielewana anakupeleka wapi? Na nauli ulimpa au bado?
Yule ni mpenzi wangu, nashangaa tu mmekuja mmempokonya gari.
Kwa hiyo yeye anachukua gari ili akafanyie kazi, afu gari ndio kufanyia upumbavu. Sikiza. Chezesha nyama chini kabla hatujakumwaga, yani kabla hatujakufuturu.
Bora nishuke tu msije mkaenda kunifanya vibaya.
Wewe tembea, bwana wako bwana wangu.
PassoLangu ni bovu lakini ni riziki. Linatoa kelele lakini ndilo linalolisha familia. Macho ya watu yanacheka nikisimama, lakini hawajui ndani yake kuna mkate wa watoto. Kila safari ni dua, kila kona ni hofu. Isitoke moshi katikati ya mtaa. Naliendesha kwa subira, si kwa kiburi.
Vipi? Leo umekuja na document kabisa tumalize biashara?
Eh.
Ziko wapi? Naomba nizione. Hali ya hewa ya mvua hii, tujitahidi ili tumalize biashara mapema.
Sawa.
Sasa basi nimeziona. Vipi kuhusu gari sasa? Jamaa utamwambiaje kuhusu gari sasa Juma?
Gari halina shida kwa sababu kuna kijana ambaye nimemkabidhi, kwa hata ukitaka kuliona sasa hivi tunaweza tukaenda.
Huyo kijana kwa hiyo ina maana umempa kama daiwaka au ni kwamba imekuwaje hapo?
Nimempa kama daiwaka.
Basi sawa. Sisi tuongozane basi tukamalize biashara, maana hali ya hewa ya mvua hii tumalize kabisa.
Haya.
Okay. Milioni 7 kama tulivyokubaliana eh?
Ndio milioni 7.
Okay, una account nikuwekee kabisa ya?
Account mimi sina, ila nitakupa namba za kakaangu, utamtumia yeye kule.
Kakako umemjulisha lakini?
Kaka hana shida, mimi nitaongea naye tu.
Sawa. Weka namba hapo. Okay, sawa. Nishamtumia.
Sawa, nitampigia mimi, nitaongea naye, hamna shida yoyote.
Cheers.
Lakini kwa nini unafanya yote haya?
PassoLangu, ndilo maisha yangu. Paso langu.